Kaamua kupiga chenga maridadi, anaingia ndani Stephane Aziz Ki anaitoa nje huku, bado Moloko gonga kisigino maridadi, acheza golikipa nayo kwa kwenye nyavu. Yanga wakitangulia, Captain Big Brain Defender Dickson Job, beki wakati wa Yanga anawanyanyua wananchi, ikiwachukua dakika 17 tu kuweza kupata goli la kutangulia. KMC kwa mara nyingine tena wanaoruhusu Yanga kuwatangulia. Furaha zinaanza kwa wananchi, mchezo wao wa kwanza tu wa ligi, kona fupi tu ile wameitendea haki wananchi.
Stephane Aziz Ki magician kwenda kutengeneza nafasi, alimpunguza Rashid Chambo, lakini second ball ya kwanza na ya pili zote kwenye 18 ya KMC ya Jezi Ducapel na Dickson Job, ndio maana kwenda kuandikia wananchi bao la kuongoza katika space ambayo wachezaji wa KMC hawakujua kipi cha kufanya. Ndio hapo hapo Dickson Job ana
Maridadi kabisa kwa Kibabage, aitumbukiza ndani kule, wanaomba penalti, mwamuzi asema chezeni mpira. Aziz Ki! Masaki Aziz Ki, inaonekana huu msimu amepania kufanya jambo, anashangilia huku sura ikionyesha kama anataka kulia hivi. Master Key Aziz Ki anawanyanyua wananchi kwa mara ligi rasmi kutetea taji lao. Pasi maridadi sana ile ya Zouzoua,
utasifu Nickson Kibabage, vipasi ya viwango. Mwamuzi bado akawapa faida ya wananchi kutengeneza shambulizi. Nikwambia Paskari, Azizi amekuwa mzuri sana kukaa kwenye maeneo ya subiri kuona Master Key atafanya nini.
anairusha ndani kule, Jumalisia bado anababatiza konkoni, cheza na udaka golikipa. Yanga wakiomba iwe goli, mwamuzi anasema hapana. Mwamuzi anasemaje?
Wachezaji wa Yanga wanamwambia mwangalie mwamuzi msaidizi, kila wachezaji wa KMC anambia mlinda mlango ule mpira ukupita. Pressure ni kubwa kwa mwamuzi. Pressure ni kubwa kwa mwamuzi.
Yanga wanamuuliza mwamuzi vipi?
Kwa mwamuzi msaidizi
Mwamuzi msaidizi amerudi, kwa hiyo mpira unaenda kati.
kwamba Wilbol Maseke alidaka ule mpira ukiwa tayari umevuka mstari.
Mwamuzi msaidizi ameita kati, amerudi. Yanga wanapata goli la tatu, na kama ni goli la tatu ina maana litakuwa ni la Konki Master.
C na yeye ameingia
Ndio inatumbukiza kubwa ndani kule, kipa yupo. Nne nne, baada ya majaribio mawili kufeli ya Mudathir Yahya Bas amesema mara ya tatu haiwezekani. Wakati tunataka tuangalie hapa nani ametoka na nani ameingia. Mudathir Yahya basi anawapigia simu, mmeliona hilo? Mmeliona au mnasubiri replay? Bila shaka simu wamepokea na wao wamemwambia tumeliona. Mudathir Yahya basi, kipa alisogea mbele akaambiwa mara ya kwanza nili huyu bwana huyu. Haya, nafasi ile kwa Pacome bado. Pacome Zouzoua anajaza ndani kule, cheza golikipa anajaza ndani. Pacome Zouzoua hatimaye na yeye anatikisa nyavu. 5. Yanga inakuwa timu ya kwanza kufunga magoli 5 mpaka sasa kwenye NBC Premier League baada ya kufanya vitu vingi katikati ya uwanja. Hatimaye ametaka kuonyesha na yeye kwamba hata kufunga pia anaweza. Anauchapu mpira unamshinda Wilbol Maseke, anashindwa kufanya Maseke, mpira unakwenda moja kwa moja nyavuni. Aligeuka maridadi sana hapa Max Nzengeli pia.
kwenda kuchora nusu duara, akazunguka Max Nzengeli na kuacha assist kwa Pacome Zouzoua Zizu.